Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ameweza kupost hapo video ambayo inamuonesha akiwa anachukua chukua video na nini, au sio? Ya, anajiangalia kwenye kioo alafu anachukua video, so amependeza kweli kweli katika kavazi kake amazing. Watu wanasema shape lake bwana linazidi kuwa kubwa kile itoo leo. Hips zinazidi kunoga kweli kweli, wewe shape kama shape mshape kama wote. So wenye wivu wazidi kujinyonga tu, lakini Hamisa ndo hivyo anazidi kuchanja mbuga, au sio? So Hamisa ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya kupost hiyo video. Kaandika tu ka ujumbe fulani hivi kwamba ni vyema bwana kuwa na watu waliokuzunguka ambao wanataka vitu vingi kutoka kwako, vitu vingi vije kwako. Na sio vitu vingi kutoka kwako. Unaweza kukuta unakuwa na marafiki ambao kazi yao wao ni kukunyonya wewe. Unaona bwana, kazi yao wao ni kukunyonya wewe. Ndo Hamisa sasa anasema kwamba watu wanaotaka vitu kutoka kwako hao hawafai katika maisha yako. Watu wanaotaka vitu kutoka kwako hao sometime hawafai katika maisha yako, kwa sababu wewe wanakuwa wanafanya kazi tu ya kukurudisha nyuma na sio tena kusonga mbele kama ambavyo walivyo watu wengine. Lakini Hamisa anakwambia unatakiwa uwe na watu ambao watataka vitu vingi vije kwako. Manake hapo ni kuwa na watu wasiokuwa na wivu, wasiokuwa na choyo na wewe, wasiokuwa ni watu fulani hivi ambao hawataki maendeleo yako, au sio? Kwa ndio maana naambiwa kwamba kwa makini sana unapochagua mtu wa kuwa naye urafiki. Kuna marafiki wengine sio brother. So Hamisa anasema ni vyema zaidi kuwa na watu waliokuzunguka ambao wanataka vitu vingi vije kwako na sio vitu, anasema na sio vitu vingi kutoka kwako. Baada ya kusema hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba chombo ya bosi, yani wewe Diamond alifanya makosa sana kukupiga chini. Kwamba chombo ya bosi, Diamond alifanya kosa sana kukupiga chini. Kwa sasa kwamba bado kuna watu watasema Hamisa na siku hizi anavaa vigodoro, hawa wanatakiwa wachunguzwe kiakili. Huyu anasema kwamba du, jamani, Hamisa sasa hivi ameshatoka kwenye mambo ya vigodoro tena, hilo ni shape lake OG, au sio? Huyu hapa akasema kwamba Rick Ross akiona hivyo ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa maskini. Alafu Rick Ross alisema atakuja Tanzania, mbona tumuoni? Hakutangaza atakuja lini, lakini alisema kwamba akipata siku, akipata muda, Tanzania ni nchi ambayo iko kwenye ratiba zake kuja kuitembelea, kuja kwenda Serengeti, kuja kwenda mlima Kilimanjaro akashangae shangae kule na nini. So hakutangaza siku. Huyu hapa mwingine akaja akasema, dada unazidi kuwa moto siku hizi upoi. Kwa sababu kwamba criminal beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba da, mzigo upo. Anasema kwamba na unyatia nyatia tu. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nakupenda sana Hamisa. Kwa sababu kwamba nyongo mkaliaini. Kwa sababu kwamba anasema kudadeki Hamisa we ni fire. Kwa sababu kwamba inabidi utuambie vizuri unachokitaka kwa watu sisi wanaume. Kwamba Hamisa bwana inabidi aseme vizuri kwamba ni kitu gani ambacho anakitaka sisi kwetu wanaume, mbona anakuwa anatunyanyasa. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, you are so beautiful. Anasema I can't even say. Nimekutext kupitia email yako dada, naomba uangalie alafu nijibu. So sijui amemtext nini, huenda maskini wa Mungu anamtaka hata kimapenzi au anataka nini. Lakini anasema kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye kwa kweli siwezi hata kuongea. Huyu anasema kwamba hivi kwa nini mastaa wote waliofanya surgery ya shape wanakuwaga na muonekano tofauti? Angalia Hamisa sasa hivi shape lake linazidi tu kuongezeka. Umeshasema amefanya surgery, maana yake tayari kufanya surgery ni kutafuta muonekano tofauti.
Ukifanya surgery alafu ukaonekana muonekano sawa na wengine, hiyo inakuwa ni surgery au umeharibu pesa yako. Kwa sababu kwamba hapa Rick Ross kapigwa na kitu kizito kichwani. Hamisa mbona anazidi kuwa mnono hivi kila siku jamani? Kwa sababu kwamba aisee Hamisa wewe ni mzuri. Wewe ndo mrembo wetu wa taifa. Kwa sababu kwamba du haikatai. Kwa sababu kwamba du anasema God's favorite. Kwa sababu kwamba sugar imezidi jamani. Kwa sababu kwamba eti waja na mimi nikivaa hivyo nitapendeza kweli. Kwa sababu kwamba wazee huyu mtoto anazidi kuwa moto. Kwa sababu kwamba mzigo upo aisee. Kwa sababu kwamba asemaje sasa itakuwaje Hamisa? Mbona unazidi kuwa mrembo hivyo kila itwao leo? Umeingia saa kwamba naona umeposti tu jamani ili angalie Rich Forever azidi kudata zaidi. Sasa hivi watu wanakuwa wanadhani kwamba kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya Hamisa Mobetto basi ni cha kumdatisha Rick Ross, lakini sometimes pia huenda anakuwa na viposti vya kwake tu kama hapo hivyo ulipo tunamwona anatangaza biashara yake na nini. Kwa sababu kwamba damn, hata kweli Rich Forever atakosa kutaka hizi tamu jamani. Kwa sababu kwamba you look so amazing. Kwa sababu kwamba pacha wa nani yule? Kwa sababu kwamba uko vizuri dada yetu. Kwa sababu kwamba jamani kukupenda ndo kitu najua. Kwa sababu kwamba being Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba body kinanda sweetheart. Hamisa Mobetto baby you're fire. Umeingia saa kwamba rotiminization process through Rich Mavoko. Through Rich Forever. So anasema kwamba hiyo ni process ya kumtengeneza Rotimi kupitia Rick Ross. Kwa sababu kwamba hivi nguo ukitaka tunazipataje? Kwa sababu kwamba wangapi jamani wamemuona mrembo anavyozidi kuwa mrembo. Kwa sababu kwamba still I love you so much. Kwa sababu kwamba hapo sasa ni hatari mzee baba. Kwa sababu kwamba ananunua miswaki used. Unasema kwamba dada Mobetto, yani wewe mtoto unaonekana umesema kwamba jamani, yani wewe mtoto unaonekana ni fire. Mimi ninavyokupenda wacha tu, ningekutafuta kuna kitu ningekwambia. Umesema kwamba mimi nakupenda mpaka naumwa. Kwa sababu kwamba Rick Ross, haya mambo ndani ya nchi, kwamba haya ni mambo ndani ya nchi, usituingilie taifa letu jamani huru. Kwa sababu kwamba kaja bwana mwenye richi zake. Mwingine anasema kwamba nice purchase. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Hamisa Mobetto unawakimbiza sana. Anasema wewe watu usiwajali, wewe zidi kusonga mbele. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.